Unaonekana ni mtu ambaye anafuatilia sana michezo. Ni kwa kupata ushindi wa bao 6-0, na msemaji wa Simba aliweza kusema kwamba Simba amepata bao 6 na hayo magoli yalikuwa ni mipango kwenda kumfunga Yanga. Hii kauli iko sawa kwako wewe?
Of course kwa Simba na Yanga ni dabi, na dabi yoyote anaweza kaongea lolote, ila kwenye football lolote linawezekana.
Yeah.
Mtu anaweza akapigwa 6, 7 na kuendelea, ila kwenye dabi anayekaa vibaya ndiye anayepoteza. Dabi haijalishi una timu bora kiasi gani au una timu mbaya kiasi gani, anayejiandaa vizuri ndio anayeshinda dabi. Kwa
Okay, sir. Okay. Hichi kilichotokea mpaka mechi kutocheza siku ya tarehe 8. Kwa upande wako wewe, umeona ni maamuzi sahihi mechi kutokucheza, mtu hajafanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo?
binafsi yangu naweza nikatupa lawama moja kwa moja kwa chama chetu cha soka,
Yeah.
chama cha soka TFF pamoja na bodi yake ya ligi.
Bodi ya ligi, yeah.
Binafsi ndio naona kuna uzembe ndani yake. Kama wao wangesimamia zaidi maamuzi yao, basi hizi timu zisingekuwa na kiburi cha kuweza kufanya maamuzi.
Okay.
Simba walifanya maamuzi siku moja kabla. Yaani waliweza kutoa maamuzi ya kusitisha mchezo siku moja kabla, kitu ambacho sio sawa kwenye soka.
Kabla. Yeah.
Kuna uongozi ambao unasimamia soka letu, walitakiwa watoe taarifa siku moja hiyo kabla kwenye chama chetu cha soka.
Yeah.
Lakini pia Simba wameshinikiza walichonacho kutokana na mfululizo wa makosa ambao wamekuwa nayo Yanga.
Yeah.
Nimeshuhudia karibia dabi zote kama si nne ambazo Yanga ameshinda, zote amepigwa fine.
Yeah.
Hakuna dabi ambayo Yanga amecheza hajapigwa fine.
Yeah, anapita mlango wa nyuma.
Zote anapigwa fine. Sasa ni vitendo ambavyo Simba wameona vinakuwa endelevu.
Ndio.
Wao Yanga wanapigwa fine, Simba anapoteza mchezo. Kwa kugomea mchezo ni kushinikiza kwamba hili jambo linalofanyika si sawa. Kikanuni na kisheria, ile swala litakiwa Yanga apigwe fine, lakini mechi ichezeke.
Ichezeke.
Umeelewa? Na pia kuna sheria ambayo inasema kama itatokea dharura basi mchezo unaweza kusimama. Na dharura ni ipi? Simba waliwasilisha kwamba ilitokea vurugu ambayo imesababisha wao kutengua mchezo.
Ndio.
Umeelewa?
Yeah.
Chama chetu cha soka kilitakiwa kuwa strong. Kilitakiwa kuja kuwaambia, kuwaaminisha Watanzania ambao wanatoa pesa zao kwa ajili ya kuzifuatilia hizi timu kwamba huu mchezo upo na upo kwa sababu moja, mbili, tatu, kwa sababu wao ni chama cha soka, wana nguvu kuliko vilabu. Lakini kilichotokea ni kwamba kinaonekana chama ni dhaifu.
Chama ni dhaifu
Chama chetu cha soka ni dhaifu na vilabu vina nguvu kuliko hivi vyama.
kuliko. Okay, na hii wewe unaona inatokana na nini hasa mpaka chama kinakuwa kina nguvu kwenye klabu zetu hizi?
Hivi vilabu vina nguvu kubwa ya ushawishi. Hivi vilabu ndo vinafanya wawekezaji waweke pesa.
Ndio.
Hivi vilabu vikubwa viwili. Kwa muda mwingine vinaweza kuwa na nguvu ya kumtingisha mtu ambaye anavisimamia, kwa sababu wenyewe ndo chanzo cha kufanya wawekezaji waweke pesa. Azam TV ameweka pesa, asingeweka pesa kama ungekuwa anacheza EF, anacheza Prison na timu nyinginezo, hazina ushawishi.
Ndio.
Hivi vilabu vikubwa viwili vina ushawishi. Kwa ule ushawishi wao unaofanya muda mwingine wajione wako juu ya sheria. Yes.
Okay, unaona hichi kitu ambacho Simba anaweza kukifanya. Kwa yupo katika kombe la shirikisho barani Afrika. Unaona akifanya uzembe kama huyu itamuathiri sana Simba?
Na sasa huko shirikisho hakuna lele mama.
Ndio.
Ni watu wamenyoka, watu wa kafu wako straight.
Kwa sababu tunafahamu kwamba timu iko ugenini hasa katika upande wa Waarabu huwa na tabia sana za fitna. Inaweza katokea Simba kaenda na asifanye mazoezi, anaweza kasusia mchezo.
Hapana, mimi ninachokiona kwa Simba sasa hivi ana ukomavu mkubwa sana katika mashindano ya kimataifa. Anajua sheria nyingi ambazo zinaweza zikamfanya awe disqualified kwa mashindano ya kimataifa. Kwa sidhani kama kuna mtu au kuna kiongozi ambaye anaweza akaingia katika hiyo siasa ya mpira. Unajua hizi ni siasa za mpira.
Ndio.
Kwa hiyo ukifuata huo mkumbo basi unapotea kwenye leo. Lakini sidhani kwa ukomavu alionao Simba kama anaweza kufanya kitu kama hicho katika mashindano ya kimataifa.
Okay, sawa.
Yes.
Wewe ni mwanasoka, nataka tumalize cha mwisho. Naomba nitajie majina ya kocha wa Yanga.
Bana jamaa ana jina gumu sana.
Jina gani?
Jamaa ana jina gumu sana.
Kuna 10,000 hapa. Kuna 10,000 kulipatia jina lake.
Sasa nimechemka.
Umechemka.
Nimechemka.
Okay, basi sawa.
Nalikumbuka nalitoka.
Okay, sawa, nitajie majina matatu ya Hamza.
Hamza. Abdurazak Hamza aka Spare Junior.
Nakubali mwanangu. Eh bwana, shout out kwa wewe ambao ulikuwa unafuatilia. Mimi naitwa Arafesti, karibu sana. Endelea kuwa na sisi.